Nilipofika jana mtumishi akaniombea.
Ndiyo.
Hiyo usiku wa leo sikulala, tumbo ilikuwa aliumi. Nilikuwa nalala kila siku tumbo linauma na miezi 4 tumbo linauma. Naenda kwa waganga wananipa dawa na kunywa, lakini ndio hivyo hivyo.
Hospitalini uliwaenda?
Nilienda wakanipima, wakaniambia UTI.
Wakasema ni UTI.
Wakanipa vidonge nilikunywa, lakini ndio hivyo tumbo naendelea kuuma.
Na unaweza kutuambia hiyo hali ya kuuma upande mmoja, upande wa kushoto, nayo imekusumbua kwa muda gani?
Yaani na mwezi mzima, ile tumbo ndio na miezi 4 ilikuwa inanisumbua hapa chini.
Hapo chini.
Nilipochukua tu mimba nikaanza kuuma.
Kuuma.
Ndio.
Na ulipoweza kuonana na mtumishi wa Mungu alisemaje?
Aliniambia kichwa kinakuwa kizito, alafu ndoa yangu nayo ina shida.
Na wewe hiyo hali baada ya kukwambia mtumishi wa Mungu, ulijiulizaje kwamba amewezaje kujua changamoto zangu au amewezaje kuelewa matatizo yangu wakati sijamuelezea kama nina changamoto katika ndoa, kwamba nina changamoto ya kichwa? Hiyo hali wewe kwako uliichukuliaje?
Ni Mungu ndiye aliyemwambia.
Ni Mungu ndiye aliyemwambia.
Ndio.
Ulifurahi kwamba Mungu amekuona?
Ndio, nilifurahi sana.
Ulifurahi sana. Na sasa hivi unajisikiaje hali ya tumbo pamoja na upande wa mkono ambao ulikuwa unakusumbua?
Namshukuru. Sasa hivi najisikia vizuri, tumbo na huu upande nasikia hata haumi, nimepona kabisa, Mungu amenigusa.
Hongera sana, chapia Yesu makofi kwa ajili ya dada yetu. Hongera sana dada.